Naongea hivyo kwa sababu mama Pili sasa hivi ana mtoto, kwa hiyo anapata tabu kweli kweli, na kama unavyojua Pili sasa hivi ana mjukuu wako. Kwa hiyo ni vema nikaja naye hapa ili niweze kuona mwanangu anakula nini, anavaa nini, kuliko kule aliko peke yake nashindwa kujigawa, siwezi mama yangu.
Yaani unanishangaza. Kwa hiyo unataka kumleta Pili hapa kwa sababu tu senti ya kula inapatikana, eti?
Ndiyo mama.
Ina maana umesahau matusi na kashfa zote alizokuwa anakupa, eti? Ndio maana unataka urudishe mcharuko wako hapa. Hebu kwanza nikuulize, kama ulishindwa kumtimizia wakati unauza mikate, sasa hivi utaweza eh? Hii kazi yako ya kuchoma mahindi utaweza kumnunulia chipsi kuku kila siku na kuuliza?
Umefika mbali sana. Na kuomba ya juzi sio ya jana mama yangu. Pili sasa hivi amebadilika, amebadilika vibaya mno mama, tofauti na unavyofikiria. Yuko tayari aje hapa akuombe samahani ili tuishi kama zamani tu.
Mama, mi naona tu Pili mngemwacha aje. Aje tusaidiane biashara na majukumu ya hapa nyumbani.
Nyie mleteni, kwani pesa natafuta mimi? Natafuta nyie wenyewe. Kama mmeamua Pili aje hapa, sikatai. Na huyo mdogo wake?
Mama bwana, unajua mdogo wake alitoka kijijini kuja kumsaidia dada yake kwa sababu alikuwa mjamzito. Sasa ameshajifungua. Kitendo cha Pili kuja hapa, mdogo wake kijijini. Sijui umenielewa mamangu.
Haya bwana, nimesema mleteni. Misi.
Kwa hiyo mafurahi mama. Ndio.
Nimesema mleteni.
Asante sana mama. Asante.
Leo nataka niwaambie kitu. Kama kichwa kingekuwa kinapasuka kwa mawazo, basi cha kwangu kingekuwa kimesha basti siku nyingi sana. Maana nimeshawaza mpaka nimefika mwisho, mwisho kabisa. Ni kweli nimekubali kwamba mwanaume ameumbwa kuhangaika. Tabu, mateso, misukosuko ni sehemu ya maisha. Lakini hutakiwi kukata tamaa. Never lose your hope. Ah, maskini mimi Bigalo.
Vipi mwanangu?
Poa, inakuwaje mwanangu?
Poa, shilingi ngapi mahindi?
Mahindi kipande hapo 200.
Eh?
Kipande 200 hapo kaka.
200.
Zima ukitaka 600 sio mbaya.
Ah. Sawa basi poa mwanangu. Sema nini?
Mm.
Hii hapa.
Okay.
Nipe change mwanangu.
Eh?
Change. Wewe unanichukuliaje?
Poa mwanangu, hamna, nimejisahau.
Unanichukulia poa? Unanichukulia barida? Kwani ngoja kwanza. Kwani mtu alikupa shilingi 500 change yake shilingi ngapi atakombe babangu?
Sasa 300 ndugu yangu.
Sasa kwani unipe langu? Wewe unanichukuliaje mwanangu?
Nakupa kaka.
Mimi sio hivyo. Usinichukulie poa, nipe change yangu bwana. Wewe vipi? Ah.
Sasa
Poa, inakuwaje? 500, 200 kipande.
Watoto wanalafu maua. Watoto wanalafu.
Hiyo 500.
500 kwani nimekwambia sina? Jana ukaniuzia embe la jana lile.
La?
La juzi.
Ah. Mimi nakuaga juzi ndugu yangu.
Wewe jana siku ni jana mimi sikuja hapa kununua.
Bahati mbaya.
Ah, poa. Kesho.
Poa, hamna noma. Poa poa.
Kaka, shikamoo. Mahindi bei gani?
Marhaba, mambo vipi? Bwana, zima 500 hapo 200 kipande. Chukua tu hapo.
Kama mahindi ya ukweli kweli.
Mahindi ya ukweli. Si unajua
Mahindi ya wapi?
na malizia malizia haya Morogoro, mchanganyiko mwingine Mbeya.
Asante.
Poa, hamna noma. Ah, wewe mtoto jalala tu saizi. Mimi nakaribia kufunga na kuja kuchukua mahindi ndugu yangu. Ah, poa, hamna noma, 200 hicho hapa kipande. Nataka zima. Ah, bwana tena umefanya la maana sana, maana ndo niko nafunga hapa. Sasa nikupe hili hili. Hili hapa eh. Ah. Na wanangu siku wote hujalala tu dogo. No. Kwa maa shule usije ukachoma mahindi kama sisi. Wapi mkubwa? Nimeshamaliza basi jiko hili. Haya poa.
Kaka Mbiga. Kaka Mbiga.
Nakusikia.
Mama. Mi naomba mniulizie wifi Pili. Kwa nini faida ipatikani wakati kipimo ni kile kile tunachopimia siku zote?
Pili. Kwa nini faida haipatikani?
Sio kama faida haipatikani, inapatikana sana, lakini sio kama zamani tulivyokuwa tunashirikiana na wifi, eh? Vile vile inatokana kutokana na uzoefu wa upimaji. Mimi sijazoea kupima chakula, kazoea wifi ndo anapima chakula na anajua jinsi gani ya kupima. Vile vile wateja ni wengi jamani, eh? Niko peke yangu, muda mwingine wanakuwa wengi, wanakula wanazidi.
Pili. Unatakiwa ukae ufahamu na uweke akilini kwamba hii biashara si ya kwako. Biashara hii ni ya si watu. Sijui umeelewa? Umewekwa wewe pale kwa sababu ya hali yake. Dada yangu sitaki nimuone anapata tabu. Na vile vile haruhusiwi kufanya kazi ngumu huyu. Sasa unavyoniambia kwamba sijui faida haipatikani, sijui wateja wanakuwa wengi, kimepanda kimeshuka, mimi sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo yani.
Kwa hiyo unaona mimi nimeiba pesa za hizi kibanda chenu, si ndio? Mimi naweza kuchukua vijisenti vya hichi kibanda chenu. Sasa nasema hivi, kuanzia leo hii mimi Pili. Mnanisikiliza vizuri? Sitakaa nikafanya kazi yoyote hapo bandani. Sitakaa nikaosha vyombo au mkanituma kokote. Alafu tuone hicho chakula chenu mnachokula asubuhi, mchana, jioni, alafu bado mnataka faida. Faida gani mnaitaka nyie? Nyie vipi nyie? Mnataka faida gani?
Si unamuona eh? Haya ndio mambo niliyokataa mimi. Ina maana anavyosusa kufanya biashara anamaanisha nini eti? Eh? Anataka wifi yake afanye biashara na hali yake alionayo. Anataka kuniulia mwanangu eti? Hey, Mbiga wewe, naomba uongee na mtu wako. Nilikataa kabisa kuniletea mcharuko wako hapa nyumbani kwangu. Si unaona anavyotusumbua? Sipendi, nishakwambia tena. Hala.
Kaka Mbiga, nafikiri umemsikia mama alichokiongea. Alikukataza lakini kuhusu huyu Pili, lakini hukusikia chochote. Sawa lakini.
Jamani, mimi ninatoka. Mtoto wenu yuko ndani, kama akinya akifanya nini mtamsaidia kumchambisha na vitu vingine. Bye.
Hebu rudi kwanza Pili. Hivi wewe una akili vizuri kweli? Unaondoka unamwacha mtoto anayenyonya ndani. Unategemea nani atakayemnyonyesha mwanao? Eh?
Mungu wangu. Kwani nyie si wanawake kama mimi? Eh? Nilicho nacho na nyie mnacho. Kwa hiyo mtachagua aidha aanze kunyonya kwa bibi yake au afuatie na shangazi yake.
Sitaki ujinga wako, shetani mkubwa wewe. Ina maana wewe unaondoka. Nasema hivi tena, ukiondoka hapa usirudi nyumba hii. Ibilisi wewe. Tena naomba ufanye haraka unipe hela aliyokuachia mwanangu ya kula. Nipe haraka.
We mama wewe. Nakuheshimu, yani ninakuheshimu sana na una bahati sijakurudishia. Sasa nasema hivi, pesa alionyeshia mtoto wako naenda kununulia lotion. Unatazama ngozi yangu hii. Unaona eh? Kama inataka kufifia fifia hivi, kwa naenda kununulia lotion. Sawa.
Pili.
Mungu wangu. Kwani nyie si wanawake kama mimi? Eh? Nilicho nacho na nyie mnacho. Kwa hiyo mtachagua aidha aanze kunyonya kwa bibi yake au afuatie na shangazi yake.
Sitaki ujinga wako, shetani mkubwa wewe. Ina maana wewe unaondoka. Nasema hivi tena, ukiondoka hapa usirudi nyumba hii. Ibilisi wewe. Tena naomba ufanye haraka unipe hela aliyokuachia mwanangu ya kula. Nipe haraka.
We mama wewe. Nakuheshimu, yani ninakuheshimu sana na una bahati sijakurudishia. Sasa nasema hivi, pesa alionyeshia mtoto wako naenda kununulia lotion. Unatazama ngozi yangu hii. Unaona eh? Kama inataka kufifia fifia hivi, kwa naenda kununulia lotion. Sawa.
Pili. Habari ya biashara mama?
Biashara kama unavyoona, unajua nakushangaa wewe hapa kuja muda huu hapa darajani. Hali ya kuwa unajua kabisa hali yako hiyo, wewe huruhusiwi kutembea mwenyewe. Ulipaswa mwambie hata wifi yako kusindikize. Au la, kuna dharura ya msingi. Si angekuja yeye mzima. Angeacha tu biashara mara moja, angekuja yeye.
Kakaangu Mbiga, najua unanipenda na unanithamini pia, unanijali dadako. Eh? Najua kutokana na hii hali yangu nilionayo sasa hivi sistahili kutembea mbali na nyumbani. Lakini Pili amenilazimisha nitembee.
Ha?
Nije huko.
Amefanyaje?
Amenilazimisha nifanye hivyo.
Dada bwana, dada bwana, dada yangu wewe. Sasa Pili anakulazimisha wewe uje peke yako na hali hiyo. Na wewe bila hata kusita sita umekanyaga, umeanza tu kuja, si ndio manake? Unavaa marapa na kuja dada yangu kweli, ujionee huruma.
Kaka yangu, Pili ameondoka, hayupo nyumbani na mtoto amemwacha.
Sasa hii naona kabisa haya mapya dada yangu. Sasa Pili anawezaje kuondoka nyumbani bila kunipa taarifa mimi anaenda wapi? Na anavyotegemea kwamba anaondoka na kumwacha mtoto. Nani amnyonyeshe nyumbani? Nani amnyonyeshe mtoto wake?
Ehe. Hilo neno naloongea hata mama alimuuliza. Alisema sasa wewe unavyoondoka na huyu mtoto ananyonya, mtoto atanyonya wapi?
Mama akamjibu nini?
Alimuuliza. Jibu alilomjibu akaambia, nyinyi ni wanawake kama mimi. Nilicho nacho mimi ndo mlicho nacho nyinyi. Kwa hiyo unaweza kumnyonyesha shangazi yake au bibi yake.
Pili huyo.
Kaka.
Yaani Pili anadiriki kujibishana na mama yangu mzazi kama mke mwenzie. Kwa hiyo ina maana mama yangu leo hamnyonyeshi mjukuu wake, wewe umnyonyeshe shangazi yako.
Kwani kaka Mbiga?
Sasa Pili huku sasa jamani amepitiliza Pili huku.
Kaka Mbiga, unachoshangaa unashangaa nini? Kwani hujui kama Pili ni jeuri tena kiburi? Yote 9, 10 wenzio si hatujali.
Sasa dada haya mengine kabisa jamani, mimi nimeondoka nimeacha hela ya kula pale. Bwana Pili, hela hapa nakuachia ya chakula. Mama hakikisha anakula, dada yangu hakikisha anakula. Sasa inapokuwa kwamba hamjala anamaanisha nini? Mbona mnanichangana jamani? Ina maana amegoma kupika ama vipi?
Ni bora angegoma kupika, si tungejitahidi tukaingia jikoni tukapika. Lakini hela ya chakula ameenda kununua lotion.
Ha.
Tena kaionyesha akasema hela ya kula hii hapa, naenda kununua lotion.
Ah, jamani sasa haya mambo gani Pili unaniletea mimi? Mambo gani Pili? Amini nimekusamini baba alikataa katu katu kukuleta pale Pili. Yaani leo hela ya chakula dada yangu mama yangu nanunulia lotion Pili. Ah. Jamani haya mambo jamani da. Asante sana dada. Hii hapo 1000. Naomba kanunue fungu la samaki, kanunueni na unga, usonge ugali mle na mama. Ukishafika mwambie mama pia anisamee sana mimi mwanawe.
Sijali kaka, mimi nitamueleza mama, lakini hii hela kweli unga na fungu la samaki, lakini bado jiko la mafuta ni kavu, mafuta hata hamna. Sasa sisi tutapikaje?
Jamani, mimi mtaniua mwaka huu, mimi ndo nimekwanza nimefika hapa sijafanya biashara yoyote jamani. Da. Hii hapa basi 300. Nenda kanunua ya mafuta. Sawa.
Asante kaka, mimi nitamwambia mama.
Haya, haina shida.
Haya.
Haya.
Niambie kaka.
Yaani Pili ananifanya mimi kama simba wa kuchora. Sing'ati wala siungurumi, si ndo manake? Asante sana. Ili mimi siwezi nikalinyamazia hili. Yaani mpaka naunguza mahindi bwana.
Sasa nimwangaliaje wewe si babake? Si umembeba wewe? Si umbembeleze wewe?
Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa?
Matembezi.
Kila kitu ambacho ulichokifanya leo nimeambiwa mimi, sawa?
Kwa hiyo
Unaweza Kwa hiyo sina maana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sijazoea masebene yako unaniletea mimi. Sio, umenielewa? Nimekuleta hapa kwa sababu ya huruma yangu mimi. Nimeona unateseka na mtoto, nikasema uje hapa tulee mtoto pamoja. Unakuja hapa unaanza kuninepeana, unaniletea upumbavu wako, si ndio manake?
Naona una sera.
Pili. Pili, hebu rudi hapa. Naomba urudi.
Niache bwana.
Nimesema sitaki kuingia ndani, sawa? Kusanya vilivyokuwa vyako uondoke, sitaki kuishi na wewe.
Hey. Baba. Kukusanya tu. Kukusanya. Tena nahisi umerahisishia. Hivi unafikiri mimi ningeweka kwenye hili gofu muda gani? Unafikiri nina raha mimi kuishi kwenye hili gofu, eh? Maana nina starehe za kufanya, natakiwa nikafanye mambo yangu mengine kwa sababu yani kwanza nilipobeba hicho kiumbe hicho ilikuwa ni bahati tu. Sasa ukikikuta nishakitupilia chooni.
Pumbavu wewe, pumbavu, unazungumza nini wewe? Unazungumza nini nakuuliza? Mama! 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 Hivi wewe mwanamke, hivi unajua thamani ya mwanamke, thamani ya mtoto?
Nini?
Nakuuliza, unajua thamani ya mtoto? Mama nishikie, naomba nishikie.
Hebu nifanye mjukuu wangu.
Unajua thamani ya mtoto?
Hivi nyie mkoje sasa?
Unajua thamani ya mtoto?
Pigana kila siku.
Wewe unamletea jeuri mama yangu, nakuachia kula, unamnunulia lotion alafu unaletea jeuri. Unaletea jeuri nakuuliza. Unanijua vizuri.
Uliataka.
Mimi nitamuua mama, msitaki masiara, umesikia?
Si ndio umemleta sasa, umwache mtoto wako.
Hawezi kunifanyia vitu vya kipumbavu.
Umeataka mwenyewe bwana.
Anaondoka anamwacha mwanangu afu anakuja ananijibu jeuri. Toka mwanamke, nitakuua mimi.
Wewe. Hivi kwa nini?
Yako imezauka. Basi nyamaza mwanangu, mimi ndo baba, mimi ndo mama, umesikia eh? Mamako amekuacha, mimi siwezi nikakuacha wewe damu yangu. Basi. Basi, basi usilie mwanangu, wewe mwanamume. Unatakiwa unionee huruma, mimi mwanamume mwenzio, sawa? Sawa mwanangu eh? Basi. Tulia hivyo hivyo. Nakufulia nguo zako mwanangu, upendeze, nyamaza we mwanamume. Basi, basi. Basi, basi. Oh, basi, basi mwanangu, basi. Basi, basi nyamaza eh. Kaa hapo mbele, tulie. Unaona babako anavyofua? Unaona anavyotaabika kwa ajili yako. Wewe una mama, kwa hiyo mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nyamaza basi, tuendelee kufua basi. Basi, basi. Basi, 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 basi. Basi nyamaza. Basi. Kwa hiyo tuache kufua. Eh? Kwa hiyo tuache kufua. Basi, basi tunaacha. Basi tunaacha. Naacha mwanangu. Basi naacha. Naacha basi. Basi, basi. Basi, basi. Oh. Basi, basi. Basi mamako tatizo, mamako mcharuko. Basi. Nyamaza basi mwanangu. Basi, basi, basi. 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 Oh. Oh. Basi, basi. Basi, basi, basi. Oh, basi, basi. Basi mwanangu nyamaza basi. Basi Kasimu, da. Basi nyamaza basi, basi. Basi, basi sifui tena. Sifui basi, basi. Basi.
Wanangu, mimi mama yenu nimekubaliana kabisa na ushauri wenu wa kutaka kuiuza hii nyumba.
Umeona? Nimekubaliana na ushauri huu kwa sababu nimeiona taabu inayotuandama huku kukiwa hakuna nuru yoyote mbele yetu. Kwa hiyo sasa nina imani kabisa tukiiuza hii nyumba hii tutapata pesa zitakazotusaidia kumalizia nyumba aliyoiacha marehemu baba yenu Mbezi, na pesa zitakazobaki tutafanya biashara kubwa wanangu. Mimi na imani kabisa umaskini kwetu utakuwa basi.
Unajua mama, ukizingatia nyumba yetu kweli iko mjini. Unafikiri kwa milioni 150 tuliokuwa tumeisema kipindi kile itatosha? Mimi naona ni bora tutafute madalali ili tuweze kuinadi kuiuza bei ya iwe kubwa zaidi ya hiyo.
Ni kweli mwanangu.
Au sio kaka Mbiga?
Ya, kimsingi mimi nakubaliana na nyinyi, siko mbali sana na nyinyi. Najua kwa sababu imefikia wakati sasa mama umetoa ridhaa hii nyumba iuzwe. Mimi naona tungemuuzia huyu jirani yetu hapa. Kwa sababu yeye muda mrefu alishaonesha nia ya kuitaka. Sasa ni bora hiyo Milioni 200 tunakusudia kuiuza, tukamuuza, tukamwambia yeye, na mimi hatuweza kufanya nini? Kukataa.
Sawa.
Kuliko kuanza kutafuta madalali mamangu, unajua madalali wa mjini. Matokeo tunaweza tukaiuza hii nyumba kwa wakati ambao sisi hatutakuwa na faida nao. Tunaweza tukapata ambaye sio mwaminifu tukajikuta
Sumbua kama nini?
Wewe vipi tena?
tukashindwa na nini. Kwani tulikuwa tujana leo jamani?
Ndio wakati tena umeshafika.
Eh?
Wakati wako umefika, wahi kachukue na uchungu umeanza.
Mama, labda unajua hatujala muda huu hatujala, pengine njaa hii.
Wahi gari bwana, muda umefika kabisa, hali hii sio nzuri.
Eh?
Wahi gari, kimbia haraka haraka, wahi gari tuje tumwaishe hospitali.
Dada.
Fanya haraka Mbiga bwana, hali gani? Nawe jikaze bwana mwanangu, ndio umelegea kabisa. Ah, inuka. Wahi Mbiga. Inuka sasa. Jitahidi uinuke.
Mama, hapo nimejiangalia naona najiona kama hela ya gari mimi sina. Sasa sisi tunafanyaje? Basi
Basi wahi hata bajaji. Sasa tunafanyaje? Wanataka mtoto aharibikiwe hapa wewe. Naye. Na wewe sasa jikaze. Mbona hivyo jamani?
haya mama, mimi tumpeleke hapo. Tumpeleke. Twende tujikaze basi dadangu.
Haya, twende sasa na wewe.
Ngoja taratibu.
Twende.
Jikaze dada, jikaze. Mimi nakushika hapa sasa. Hebu weka mkono huko nikushike.
Sasa hebu twende sasa wewe.
Wewe weka mkono huko mimi.
Vipi?
Wewe stamina yako itakuwa hapa, sawa? Jitahidi baba, jitahidi dada, jitahidi.
Jitahidi, miguu sasa imeshakaza hivi.
Jitahidi basi.
Nyanyua hivyo hivyo miguu. Twende bwana wewe.
Sasa mama.
Vumilia, unang'ang'ana nini? Twende.
Mama. Yuko hapo ndani kalala, inakuwaje sasa?
Leo nataka niwaambie kitu. Kama kichwa kingekuwa kinapasuka kwa mawazo, basi cha kwangu kingekuwa kimesha basti siku nyingi sana. Maana nimeshawaza mpaka nimefika mwisho, mwisho kabisa. Ni kweli nimekubali kwamba mwanaume ameumbwa kuhangaika. Tabu, mateso, misukosuko ni sehemu ya maisha. Lakini hutakiwi kukata tamaa. Never lose your hope. Ah, maskini mimi Mbigalo. Nimepoteza baba, nimepoteza dada, na nimempoteza mama yangu kipenzi. Wote wako mbele za haki na wameniachia na watoto wawili, mwanangu na mjomba wangu. Sielewi nifanye nini kwa sababu bado nina kiza kikubwa sana katika maisha haya. Hivi kwa nini haya mambo mengine yasipite kwa wengine, yote kwangu kweli?